Tayib, bado tungaliki tunazungumzia, tutaendelea kuzungumzia kuhusu swaumu safarini. Tagusia baadhi ya ahadithi ndogo, alafu na tunaingia kwenye masala nyingine ambayo ni masala ya kumlipia mtu swaumu. Sawa. Tayib. Kuna hadithi ambayo tulikuwa tumeizungumzia na ndio ambayo tulikuwa tumesimamia wiki iliyokwisha, ambayo ni hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu, ambapo anasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi safarin, Mtume alikuwa yuko safarini. Faraa zihaman wa rajulan qad dhullila alayhi, Mtume akawa ameona ziham, yani bimaana mkusanyiko wa watu, akawa amemuona pia baina yao mtu ambaye yuko chini alafu amewekewa kivuli. Faqala, Mtume akasema ma hadha, akasema hii ni nini? Maana anauliza kitu gani ambacho kinapitika sehemu hiyo, sababu Mtume yuko kwenye msafara wake, ameona watu wamekusanyika, akamwona na mtu mwingine yuko chini amewekewa kivuli. Na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine, wanasema ya kuwa alikuwa amekaa kwenye kivuli cha mti huku wakiwa wanamrashia maji, maana watu wamemzunguka wako wanamrashia rashia kwa maji. Mtume akauliza hilo jambo, qalu, wakamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia swaimon, wakamwambia huyu mtu ni mwenye kufunga, maana amefunga, yupo kwenye swaumu. Mtume akafika anasema maneno haya, akasema laisa minal birri saumu fi safari, si katika wema kufunga safarini, sio katika wema kufunga safarini. Tayib, lakini hapa inakuja kwa hali fulani, pindi ambapo mtu atakuwa amepata uzito, pindi ambapo mtu atakuwa amepata uzito ambao unaweza ukamletea madhara, kwa hiyo yeye kufunga kwake si katika wema. Na kama ilivyokuja katika riwaya nyingine ambapo wanasema Mtume alisema alaikum birukhsati llahi allati rakhasa lakum, bimaana ni juu yenu kutembelea ruhusa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo Allah amekuwekea. Yani ni juu yenu kutembelea ruhusa ambazo Allah amefanya nini? Amekuwekeeni. Na ndio maana ahlul ilmi wakasema ya kwamba Mtume akusema ya kwamba si katika wema kufunga safarini kwa yule ambaye atapata uzito ambao unaweza kumletea madhara na kadhalika. Taibi, kwa hiyo kula, kutembelea ile ruhusa ya kula safarini ni katika nini? Ni katika wema. Ikiwa Mtume amesema ya kuwa mtu ambaye anapata uzito, sawa, si katika wema yeye kufunga safarini, kwa hiyo kutokufunga kwake inakuwa ni wema, sawa. Na ndio maana nikazungumza wiki iliyopita ya kwamba baadhi ya ahlul ilm wanasema ya kuwa mtu ambaye anakula safarini, anafata ruhusa ambayo aliyopewa na Allah ya kula safarini, huyo mtu yuko na kheri za aina mbili. Kheri ya kwanza, ametembelea ruhusa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kheri ya pili, atakapolipa zile saumu zake atalipa sawasawa na ule ule ambaye mwenye alifunga kwenye wakati ule. Mtu ambaye anafunga kwa kulipa kwa dharura ambayo inakubalika kisheria atalipwa sawasawa na ule ambaye aliifunga kwa wakati wake bila dharura. Sisi tunaelewana vizuri. Kwa hiyo huyu ujira wake wa saumu uko pale pale, atalipa na atafunga, atalipwa ujira kama huyu ambaye aliyefunga kwa wakati ule, na pia vile vile ataandikiwa wema wa yeye kufata ruhusa ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Waislamu tusijiwekee uzito katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uko safarini, usijiwekee uzito, usijiwekee uzito. Kama vile huyu jamaa hapa, unaona huyu sahaba wa Mtume amezimia, yani bimaana amekuwa, yani niseme amekata moto, taabani, hoi, watu wanaanza kumrashia rashia maji, wanampepea, yuko hoi. Kwa sababu gani? Alijing'ang'aniza kufunga hali ya kuwa yuko kwenye safari na hali ya kuwa anapata uzito wa yeye kufunga safarini. Ndio Mtume akasema ya kuwa si katika wema mtu kufunga safarini. Tayib. Na wanasema ya kwamba hii hadithi imeambatana na masala ya mtu kufunga safarini, na sababu ya hii hadithi kuthibiti Ni kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wasallam raa hina kana fi ghazwati Tabuk, anasema ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, msafara ambao alikuwa yuko ndani yake ilikuwa ni msafara wa ghazwa wa vita ya Tabuk. Ndo anasema ndo akaona wale watu wengi, ndio akauliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa ameambiwa kuwa ni mtu ambaye mwenye amefunga. Mtume akasema ya kwamba laisa minal birri as-sawmu fi safari, na kwa lafdhi nyingine innahu laisa minal birri an tasumu fi safari, hakika si katika wema nyinyi kufunga hali ya kuwa mpo safarini. Tayib, kwa hiyo wewe usioni kama ni sifa, ni ubabe, yani kufunga safarini hali ya kuwa uko unapata uzito wa wewe kufunga. Kwa hiyo si katika wema kung'ang'aniza jambo hilo hali ya kuwa unaupata uzito. Masaili ambazo zinapatikana katika hadithi. Masala ya kwanza, istadalla bihi man yara alman'a min sawmi almusafir, na walistadili kwayo hii hadithi wale ambao wanaoona ya kuwa yani hairuhusiwi mtu ambaye yuko safarini kufanya nini? Kufunga. Sawa, wale ambao wenye wanachukua yani msimamo wao ni kwamba mtu safarini haruhusiwi kufunga, wanastadili kupitia hii hadithi. Nadhani ndio tulikuwa tumelizungumza kwenye darasa lililopita, wanastadili kupitia hii hadithi. Tayib, kama vile ukitazama katika kitabu Al-Muhalla bil Athar cha Sheikh Ibn Hazmi rahimahullahu ta'ala, na bila shaka Ibn Hazmi ni katika aima wakubwa ambao wanafahamika katika madhhabu dhahiri, wanafahamika kwenye madhhabu ya Dhahiria, na ndio maana katika kitabu chake yeye akawa ameleta akastadili kupitia hii hadithi ya kuwa haijuzu mtu kufanya nini? Kufunga safarini. Tayib, hiyo ni masail katika masail ya kielimu. Walakin ujiba bi anna alhaditha warada an sababin, lakin hawa ambao wanakuja na hii hoja wamejibiwa kwa kitu gani? Ya kwamba hii hadithi imethibiti kutokana na sababu. Kuna sababu Mtume mpaka kufikia hilo neno kulisema, alisema tu hivi hivi tu, bimaana ni maneno ambayo Mtume aliyazungumza baada ya tokeo fulani ambalo aliliona, akauliza kisha ndo akasema. Maana kuna sababu ambayo imemfanya Mtume kuyazungumza yale maneno, na ndio maana wakawa wamejibu hii kauli kwa kusema ya kuwa hii hadithi imethibiti kutokana na sababu fulani. Kwa hiyo hii hadithi inachukuliwa pekee kwa yule ambaye atakuwa mfano wa yule ambaye alitolewa hadithi, yeye alikuwa sababu ya Mtume kuzungumza hayo maneno. Sawa, mimman yajhaduhu as-sawmu, katika wale ambao swaumu inakuwa kwao nzito wakiwa wako safarini. Bimaana haya maneno ya Mtume ya kusema ya kuwa laisa minal birri saumu fi safari, si katika wema kufunga safarini, bimaana itakuja kwa mafuhumu kama hali ya yule jamaa. Yule jamaa alikuwa ni anapata uzito kiasi ambacho saumu inamuwea ngumu nzito. Kwa hiyo kila yoyote, hii hadithi nafikiri nakusanya kila mtu ambaye mwenye anapata uzito katika swaumu akijilazimisha kufunga, basi ajue hafanyi wema, si katika wema kutekeleza jambo kama hili. Sawa? Bali pindi ambapo utapata uzito wa kufunga ukala, huo ndio wema. Nadhani tunaelewana ndugu zangu. Naam. Na masala nyingine ambayo inapatikana katika hadithi hii ya kwamba fihi tafaqudu al-imami ahwala raayahu, ndani yake kuna nini? Kuna yani kiongozi kutaka kujua hali za wale ambao wanaowaongoza. Kiongozi kutaka kujua hali ya wale ambao wanaofanya nini, anaowaongoza. Hili jambo Mtume ametufunza nalo. Mtume yeye ni kiongozi, amefika sehemu akaona zihaman minan nas au zihaman nas, akaona embouteillage, foleni ya watu. Mtume hakuendelea na shughuli zake, bali isipokuwa yeye kama kiongozi alitaka kwanza aulize, ajue sababu ni nini. Kiongozi kama kiongozi aliyekuwa mwema na bora ni yule ambaye anayetazama hali ya wale ambao wanaofanya nini, anaowaongoza. Sio huko kiongozi unasema unaongoza watu wako wanalala njaa na wewe una uwezo wa kuwasaidia, lakini hauna habari, hauna habari.
Mpaka watu waje kufa ndio utafuna jua kama kumbe kuna watu walikuwa wanalala na njaa. Yani sio vyema. Kiongozi kama kiongozi inabidi utravai, inabidi utumike. Wa adamu ihmalihim, na pia vile vile kutokuwapuuzia wale watu ambao nao waongozi. Tena hapa ni masala ya uongozi wote, ni masala ya uongozi wote. Mtu asije akaona ni kiongozi tu labda wa msikitini, kiongozi sijui wa Waislamu, sijui kiongozi wa nini. Na wewe ambaye ni kiongozi nyumbani, ni lazima uwe unajua hali ya wale ambao unaowaongoza nyumbani. Nadhani tunaelewana vizuri ndugu zangu. Ujue hali ya wale ambao unaoongoza. Kuna watu ambao unakutana ni viongozi kwenye familia, lakini kuna kitu ambacho anakiona ananyamaza, yani haongeagi, yani sawa, vitu vingine anaviona ananyamaza, hataki kujua ni kuna nini, tatizo ni nini, hataki kujua. Na pia vile vile kutokuwa mpuuzi kwenye uongozi wao. Leo utazama familia zetu, unakutana mtu anakuwa ni mpuuzi kwenye familia, anapuuza mambo mengi yanapitika ndani ya nyumba yako, wewe umekaa tu unapuuza puuza. Allah atakuuliza siku ya Kiyama. Watoto wako wanajitokea gisi wanataka, mabinti zako wanajivalia gisi wanataka, utaulizwa siku ya Kiyama. Kiongozi unapaswa kuwa ni mwenye kuchunguza hali za wale ambao unaowaongoza, na pia vile vile wa adamu ihmalihim, na kutokuwapuuza. Sasa wewe kuwaacha watu wafanye yale ambao wanayoyataka mpaka kukeuka sheria za Allah, huu ni upuuzi na Allah atakuuliza. Kwa hiyo kupitia hii hadithi tunapata hii faida, wasualuhu an haqiqati al-amr, na kuuliza uhakika wa jambo. Kiongozi awe ni mwenye kuuliza uhakika wa jambo pindi ambapo anapoliona jambo. Hapana kuchukulia. Kiongozi si mtu wa kuchukulia vitu juu juu kwa pupa tu, kitu umekiona tayari, la, umepanic. Kiongozi inabidi uwe mtu kwanza wa kutumia busara kwenye mambo, unachunguza ili ujue uhakika, kwa sababu mara nyingi unajua mtu ukiwa kiongozi huwa kuna wakati mwingine panakuwa kuna tabia ya watu wa kuletaleta maneno, kuleta uchonganishi. Hili jambo ambalo linajulikana, sawa. Mtu ukishakuwa kiongozi, huyu atakuletea mashtaka ya huyu, huyu atakuletea mashtaka ya. Kumbe kiongozi inabidi kuwa uwe na busara iliyokuwa kubwa katika kuchakachua mambo na kujua uhakika wa kitu. Usije ukaukutana umemhukumu mtu kinyume ambaye si mhusika, sawa. Kwa hiyo inabidi utazame hizi tuhuma ambazo zinakuwa zinatoka baina ya watu. Kwa hiyo kiongozi kama kiongozi inabidi ujue uhakika wa jambo ili ujue unalisolve vipi, na sababu ambayo inapelekea kupatikana mabadiliko, yani mabadiliko ambayo yanayojitokeza. Sawa, ukiona jambo fulani limebadilika, inabidi uwe mtu wa kutaka yani bimaana kujua sababu hiki kitu kimetokea kwa sababu ipi, ili ujue utasolve aje. Haya ni maneno ambayo aliyasema Ibnu al-Attar rahimahullahu ta'ala. Na katika masail za hadithi hii fihi istihbabu al-akhdhi birrukhas, ndani yake bimaana kuna kuonyesha ya kuwa kutembelea ruhusa ni sunna. Kutembelea ruhusa ni nini? Ni sunna. Ruhusa ambazo Allah aliziweka kuzitembelea ni sunna. Wal amalu biha inda alhaja, na kuzifanyia kazi ruhusa ambazo umepewa pindi ambapo patakuwa haja ya kuzifanyia kazi. Wa anna al-akhdha biha wa tarka siyama yakunu min albirri, na kwamba kuitembelea hiyo ruhusa na kuacha kufunga basi hiyo inakuwa ni katika nini? Ni katika wema. Na katika masail pia za hadithi hii, alijtimau inda ru'yati almustaghribat, kukusanyika pindi ambapo watu wameona kitu ambacho kinastaajabisha, yani maana pametokea kitu watu wakakusanyika, sawa. Mtu asije akaharamisha hili jambo, kisheria halijaharamishwa. Laiti ingekuwa ni haram, sawa, Mtume angewakataza wale. Mtume angefanya nini? Angewakataza, angewaambia kwa nini mmemkusanyikia huyo mtu? Si Mtume akakataza, aliuliza ili ajue hali kitu gani kinachoendelea. Lakini kupitia hii hadithi pia tunajifunza kuna watu ambao wanakusanyika kwenye jambo kwa sababu ya umbea. La yajuzu, haijuzu. Kuna mtu pakitokea kitu anakusanyika kiumbea umbea, anataka ajue habari, kuna nini, apate vya kusema. Unaona? Kuna mtu ambaye kama vile watu wanakutana panatokea kitu, yeye anakimbilia kwenye simu anaenda kurekodi. Watu wanahitaji msaada, mtu anaweza kawa anahitaji msaada, huko anachukua simu na rekodi, faida iko wapi?
Huu ni katika mambo ya kijinga ambayo yako kwenye jamii ya kileo. Mtu anahitaji msaada, wewe unachukua simu unafanya nini? Unarekodi, na wakati uko na uwezo wa kumsaidia kitu chochote, unachukua simu unarekodi. Haya ni matatizo. Alafu na kitu kingine nilikuwa napenda pia vile vile kukumbusha Waislamu, sawa? Kuna baadhi ya watu ambao wanatumia madhaifu ya watu katika kunani hii labda kuweka kwenye mitandao wapate vile vitu ambavyo wataposti kwenye mitandao kwa kutumia madhaifu ya watu. Sisi tunaelewana vizuri. Haya mambo yako mjini mnayajua, mnayafahamu, mtu kutumia madhaifu ya mtu. Kuna watu ambao unakutana wako mjini ambao kidogo akili zao ni nusu nzima, zingine nusu haziko. Unaona, kuna mtu ambaye unamuona kama vile, lakini akili haziko sawa, ni mwenda wazimu. Sasa unakutana kuna watu ambao wanawatumia watu kutengeneza content za mavideo kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, anamtilia mziki, cheza, anachukua video anamrekodi. Huyu mtu huyu akili zake haziko sawa, unampelekesha hivyo, madhaifu yake unayatumia katika kufanya ujinga wako na upumbavu wako. Haya ni mambo ambayo tunayaona ndugu zangu, si ndio yenye yako mjini leo kwenye mitandao ya kijamii? Si mnaona mtu mzima anachukua video za mtu ambaye akili yake ni mwenda wazimu, amemrekodi siku anafanya kitu fulani, anachukua anaposti. Ndugu yangu, wallahi, hivi kweli tuchukulie ya kwamba huyo ambaye ni mwenda wazimu angekuwa ni kaka yako anafanywa hivyo na mtu mwingine, wewe utafurahi? Labda uko na kaka yako ambaye labda ndio hivyo, Allah amempa maisha hayo, ni mwenda wazimu, akili haziko sawa. Kisha watu baki wao wanamchukua kaka yako, wanakwenda kupitia ule wenda wazimu wake, wanamtumikisha, wanamrekodi mavideo, wanaposti kwenye mitandao ili wapate malaiki na makomenti na maviewers. Hivi utafurahi ndugu yangu? Siku zote mwenda wazimu anachekesha akiwa sio katika ukoo wenu, kama sio wa kwenu ndio utamuona anachekesha. Mambo mengine tuwe tunafikiria kabla ya kufanya, tuwe tunafikiria. Pako baadhi ya watu ambao tunawajua akili zao haziko sawa, tunaishi nao mjini, tunawajua fulani yule kidogo ni chenga chenga kichwani, tunawajua, hatungoji kuwataja majina. Mimi nimeshatembea kwenye mitandao ya kijamii, niko naona watu wazima wanachukua mavideo, wanawarekodi, wanawaposti. Wengine wanawachukua wanawapeleka sijui kwenye mastudio sehemu gani, wameweka miziki, wanawaambia chezeni, wanacheza, wanawarekodi, wanaweka kwenye mitandao ya kijamii. Hii ikawa haki kweli? Hii ikawa haki? Haya ni matatizo sana. Ingekuwa ni ndugu yako anafanyiwa hivyo ungefurahi? Au labda ingekuwa labda ni tuseme labda ni baba yako amepata huo mtihani wa uenda wazimu, alafu watu wanamfanyia mchezo mchezo kupitia labda ile kukosa kwake akili, wewe utafurahi? Kitu ambacho usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwenzako. Waislamu inabidi tuwe na hiyo nani hii dhamira kama hiyo, tutafaulu. Sasa watu kukusanyika pindi ambapo wanapotokea jambo la kushangaza sio vibaya, lakini pia vile vile wakusanyike kwa ajili ya kutoa msaada. Unaona wao walikuwa wamekusanyika, wamemwekea kivuli yule mtu kutokana na nini? Alikuwa amefunga huyu, labda jua limemwea likali, wakamwekea kivuli, kisha wakaanza kumpepea, wengine wakaanza kumrashia kwa maji ili waone kuwa atapata nini, atapata nguvu. Sio wale ambao mnaonaga jambo linatokea ambapo mtu anahitaji msaada. Pako watu ambao wanakutana mtu anafanya ajali, anahitaji msaada, mtu anachukua simu anachomoa, eti anaanza kurekodi. Huu ni upumbavu, huu ni upumbavu. Haya mambo inabidi tuyakemee. Wala huu sio utu, huu sio utu. Utu, yani leo roho za kibinadamu zimetoweka, subhanallah. Roho za kibinadamu zimetoweka. Mimi kuna jambo ambalo nashangaa, jambo la ajabu kumuona mtu mwenzake amepata matatizo, yeye anakimbilia kurekodi. Yaani naona kama vile vitu ya maajabu, yani huyu mtu ni mnyama au ni binadamu? Wakati huo unaweza ukaweka msaada pale, unachukua simu na rekodi. Sasa hiyo simu na rekodi kwa faida gani? Kwa faida gani? Haya yote ni matokeo kwa sababu watu wanafanya vitu kwa kutaka kuwafurahisha watu, hatufanyi vitu kwa ajili ya Allah. Unataka tu uonekane na umepata content, ujue ya kwamba yanaweza kawa amemkuta huyo leo, kesho itakuwa ni wewe utahitaji msaada. Hautofurahi kuwaona watu wako wanakurekodi na hali ya kuwa unahitaji msaada wao, hauhitaji hizo rekodi zao ambazo wako wanarekodi. Na hapa Sheikh anasema ya kwamba innahum ijtama'u liyusaiduhu, wale wengine walikuwa wamekusanyika ili waweze kumsaidia yule mtu. Wal aslu fi mithli hadha alijtima'i aljawazu ma lam yu'dhi, na asili Kama yani maana kwenye mfano wa mikusanyiko kama hii, ni mikusanyiko ambayo inajuzu ikiwa kwamba hapato kuwepo maudhi. Inajuzu mikusanyiko gani? Kukusanyikia jambo ambalo limetokea la ghafla au jambo la kustaajabisha, kukusanyika kwa ajili ya kusaidia. Kukusanyika kwa ajili ya kufanya nini? Ya kusaidia. Hii inajuzu. Bana kukusanyika kwa ajili ya kwenda kurekodi na kwenda kufanya umbea.